Naam, na hii ni Sam Media Online TV. Ni baada ya mechi kumalizika kabisa ya Azam Federation Cup kati ya wananchi yani Young Africans dhidi ya Singida Big Stars. Mechi ambayo imeweza kuchezeka hapo Singida saa 9:30 kati ya Singida Big Stars na Young African, ambao tunaona mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli katika pande zote mbili. Hakuna cha Young African wala Singida Big Stars, Singida Big Stars hawakukubali kuwa wanyonge mbele ya wananchi, na walijikubali kweli kweli na walikaza kweli kweli, na mchezo ukawa ni mgumu ambapo tunaona mchezo kabisa ulikuwa ni mgumu kabisa kati ya Young Africans dhidi ya Singida Big Stars katika hatua ya kuingia fainali. Kila mmoja alikuwa akihitaji kuingia fainali, lakini mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Hatimaye lakini tukaona Young Africans wao wakaibuka na ushindi, lakini kwa mbinde sana. Sasa kabla sijakupa uhondo kamili, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Ikiwa tu ni mpya katika channel yetu hii, kabla hujafanya chochote ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo tabu yoyote. Na ni baada ya mechi ya Azam Federation Cup ambapo tunaona wananchi yani Young African walisafiri na kuelekea huko mkoani Singida kwenda katika hatua, walikuwa katika hatua ya nusu fainali sasa, ambapo walienda kukutana na Singida Big Stars ili waweze kuoneshana umwamba, na atakayeweza kushinda mechi hii aweze kuingia hatua ya fainali, na katika hatua ya fainali ataweza kukutana na Azam Sport Club, ambapo tunaona Azam wao walipita baada ya kumwazibu Simba Sport Club kipigo cha goli 2-1. Lakini hatimaye tukaona Singida Big Stars baada ya kukutana na Young African, ambapo mchezo huu uliweza kuchezeka saa 9:30 jioni, ambapo tunaona mechi hii ilikuwa ni ngumu kweli kweli katika pande zote mbili, kati ya Singida Big Stars na Young African. Wala Singida hawakukubali kuwa wanyonge mbele ya wananchi, na wao walihitaji kuingia hatua ya fainali, lakini mambo yakawa sivyo kama walivyokuwa wakitarajia, na mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli katika kipindi cha kwanza, ambapo tunaona Young African walipata nafasi nyingi za kuweza kufunga, lakini hawakuweza kufunga katika kipindi hicho cha kwanza. Lakini pia hivyo hivyo hata upande wa Singida Big Stars nao walipata nafasi lakini hawakuweza kushinda. Yaani kiufupi kwamba kipindi cha kwanza kilikuwa ni kigumu kweli kweli katika pande zote mbili, hakuna aliyeweza kupata goli, hakuna aliyeweza kupata bao katika kipindi cha kwanza, kilikuwa ni kigumu kweli kweli. Hatimaye kabumbu ikaendelea, lakini na ndivyo mambo yalivyozidi kuwa magumu. Lakini tukaona Singida Big Stars walikuwa wakiongoza kweli kwa kucheza faulo kwa upande wa wananchi, walicheza faulo nyingi sana, lakini wananchi wao walicheza faulo kidogo sana, sio sana. Lakini mechi na ndivyo ilivyokuwa ngumu kweli kweli katika kipindi cha kwanza. Lakini hatimaye kipindi cha kwanza kikawa kimeisha, wakaenda mapumziko. Lakini baada ya kwenda mapumziko, hatimaye tena kipindi cha pili kilivyoanza, wakaendelea vile vile, pressure ikaendelea kuwa kubwa kweli kweli katika pande zote mbili, kila mmoja akiwa anahitaji kuingia hatua ya fainali, lakini mambo yalizidi kuwa magumu. Kocha Nasri Nabi alikaa na kutafakari kweli kweli na kuona kweli mechi hii ni ngumu, lakini pia wananchi Young African nao kombe la Azam Federation Cup wanalihitaji na wanahitaji kuingia hatua ya fainali kwenda kukutana na Azam Sport Club, lakini nao walikuwa wanahitaji kweli mechi na kombe wanalihitaji. Hatimaye kocha Nasri Nabi akafanya sabu, akafanya mabadiliko, ambapo tunaona kabisa alimuingiza Priscilla Kisinda pamoja na Fistoni Kalala Mayele katika kipindi cha pili. Na mashabiki wa Young African hatimaye baada ya kumuona Fistoni Kalala Mayele, kipenzi cha mashabiki wa Young African, ameingia katika mchezo, mashabiki wengi wa Young African walishangilia na walifurahia kweli kweli baada ya kumuona mwamba mzee wa kutetema anaingia katika mchezo katika kipindi cha pili hicho. Na ni baada ya kuingia katika mchezo, hatimaye mchezo kama umebadilika kweli kweli, mpira ukawa moto kweli kweli, mechi ikawa ya moto kweli kweli, wakapelekeana pressure ya nguvu kweli kweli, huku Young African akizidi kupambana kweli kweli, angalau aweze kupata goli moja aweze kutinga katika hatua ya fainali kama alivyotinga katika hatua ya fainali katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Na hatimaye kabumbu ikazidi kuwa ya moto kweli kweli katika pande zote mbili, lakini tunaona mpira ambao aliukamata Kennedy Msonda hatimaye akaupasi mbele ya Fistoni Kalala Mayele, ambapo mpira huu ulikuwa ukipigwa golikipa wa Singida Big Stars hatimaye akajitetea na akaitema, akautema ule mpira, lakini ndivyo Young African akazidi kupeleka moto. Hatimaye tukaona katika dakika ya 82 mzee wa kutetema Fistoni Kalala Mayele ambaye alikuwa Benchi hatimaye akawa amefunga goli katika dakika 82. Alikuwa benchi, kumbe alikuwa na goli lake. Hatimaye Fiston Kalala Mayele baada ya kushinda goli hilo akawanyanyua mashabiki wa Young African warukeruka na kushangilia ushindi mkubwa ambao ameweza kupata katika dakika 82. Hatimaye Fiston Kalala Mayele kama kawaida yake akaanza kutetemesha, akatetema pia mashabiki nao wa Young African wakaanza kutetema. Walifurahi ushindi Fiston Kalala Mayele ambao aliwapa Young African. Hatimaye mashabiki wa Young African wakawa wamefurahia ushindi wa nguvu kabisa ambalo goli hilo lilifunga Fiston Kalala Mayele katika dakika ya 62. Na yeye aliingia katika mchezo katika kipindi cha pili. Hatimaye wananchi Young African wakawa wameshinda goli moja lakini kwa mbinde, lakini Singida Big Stars wakawa wamepoteza. Tukaona mpaka dakika 90 zikawa zimeisha, mpaka dakika za mwamuzi dakika 4 alizoziongeza hatimaye zikawa zimeisha. Singida Big Stars wakawa wamepoteza wakiwa nyumbani kwao, lakini Young African wakawa wameshinda bao moja na hatimaye wakawa wametinga katika hatua ya fainali. Na hatua ya fainali hii wataenda kukutana na Azam Sport Club. Azam Sport Club walitinga hatua ya fainali ni baada ya kumwadhibu Simba Sport Club kipigo cha goli 2-1. Hatimaye sasa wananchi wataenda kukutana na Azam Sport Club na fainali hii itachezeka huko mkoani Tanga. Fainali hii itachezeka mkoani Tanga kati ya Singida kumlazi kati ya Young Africans dhidi ya Azam Sport Club. Sasa hapo ndipo itajulikana ni nani mwamba atakayechukua kombe la Azam Federation Cup. Lakini katika mahojiano haya baada ya mechi kumalizika, Fiston Kalala Mayele alifanyiwa mahojiano, hatimaye akasema kwamba katika mechi hii ambapo wataenda kukutana na Azam Sport Club, mechi itakuwa ni ngumu kweli kweli, kwa sababu timu hizi ndogo zinapokutana na timu kubwa basi hukamia kweli kweli, yani hukamia sana mechi. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, haitakuwa rahisi. Fiston Kalala Mayele mwamba anayeongoza kwa na magoli mengi katika ligi kuu ya soka Tanzania ndo aliongea hivyo kuwa mechi itakuwa ni ngumu na haitakuwa rahisi, ambayo itaenda kuchezeka fainali huko mkoani Tanga. Hatimaye wananchi wametinga hatua ya fainali. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Ili uendelee tu kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Na kufanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.